Shule hii ilianza kitengo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum mwaka 2020 kwa lengo la kuhudumia watoto wenye mahitaji maalum katika kata Ibanda na maeneo jirani. Kitengo kilianza na idadi ya wanafunzi wa 14 wakiwemo wavulana 5 na wasichana 9. Idadi ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka na kwa sasa kitengo kina wanafunzi 34, wavulana 16 na wasichana 18. Kwa mujibu wa BOQ, ujenzi wa bweni hili mpaka kukamilika ulikadiriwa kugharimu shilingi milioni 160. Shule ilipokea jumla ya shilingi milioni 128 kutoka serikali kuu tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024. Mradi huu wa bweni utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wakazi wa kata Ibanda pamoja na wilaya kwa ujumla, kwani utatoa fursa ya kusoma wakitokea bwenini jumla ya watoto 40 wenye mahitaji maalum wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali za kimazingira ukiwepo umbali.
Hali ya kimazingira kabla ya kupata bweni ilikuwa kuna changamoto kubwa, kwa sababu kuna watu wengine wanatoka mbali na kulingana na aina zao za ulemavu ni ngumu namna ya kufika shuleni kwa urahisi. Lakini tunaamini baada ya kuletewa mradi wa bweni itakuwa ni chachu ya watoto wengi ambao wako nyumbani, wamefichwa majumbani na wazazi wanashindwa kugharamia gharama za bodaboda kuwaleta shule kila siku. Itarahisisha sana kwa sababu wengi watakaa hapa bwenini, na hivyo watoto wengi ambao wana ulemavu wapo majumbani watapata fursa ya kupata elimu, aidha ni ulemavu wa kiungo au ulemavu wa akili ama ulemavu wa usikivu na kadhalika. Kwa tunashukuru sana serikali kwa sababu imeweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa ambacho tunatarajia watoto wetu wengi katika jamii hii na hata jamii jirani, sio katika eneo hili tu, hata nje, hata ndani ya wilaya, hata nje, kutoka nje ya wilaya, tunaamini wengi watapata msaada kupitia bweni hili.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto sana, ila kwa sasa hivi wanatusaidia sana wenyeviti wa vitongoji. Wakimkuta mtoto huko wanatuletea, ikiwezekana anapiga hata simu kwamba mje muangalie yukoje. Lakini kuna wakati pia serikali wilaya zima, nani uongozi wa wilaya tulipita, walizunguka kila kijiji kwa ajili ya kuwaona hao watoto. Kwa ile sensa ilisaidia sana kuwapata watoto wengi.
Ninashukuru serikali yetu ya awamu wa sita kwa mradi waliotuletea. Nashukuru kwa sababu watoto wetu watapata mahitaji maalum kuanzia sasa. Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu pamoja na jopo lote la viongozi kwa ajili ya mradi huu. Tuna amani kwamba watoto wetu watakuwa kwenye mazingira salama, watasoma kwa amani, hata wazazi tutakuwa na amani, hatutajali chochote. Tunachoomba tu ni kuwatunza watoto wetu tukishirikiana na nyie viongozi.
Mheshimiwa Waziri, tumeona hili bweni linaendelea kutekelezwa. Mimi nadhani maelekezo yako tuko tayari kuyapokea ili tuhakikishe kwamba vijana waweze kupata eneo la kulala hapa, vijana wenye mahitaji maalum, ili waweze kutimiza ndoto zao kama wanavyotimiza watoto wengine. Mheshimiwa Waziri.
Kwa miaka mingi watoto wenye mahitaji maalum hawakupewa fursa ya kusoma katika mazingira yanayowezesha kusoma, lakini hawa ni binadamu wenye vipaji, wenye akili, wenye uwezo kama mwanadamu mwingine yoyote. Na kwa kutambua hilo, Dr. Samia Suluhu Hassan anawekeza sana katika elimu ya watoto wenye mahitaji maalum, iwe ni madarasa, iwe ni mabweni, lakini iwe pia ni kuwawezi kufundisha walimu wengi zaidi wa eneo hilo. Nimetoka kukagua bweni hii, nimeliona, na mahali nilipokwenda mwanzo kupaangalia ni eneo la bafu na vyoo na mahali pa kufulia. Engineer Wema, wapi Engineer Wema? Maagizo yangu umeyaelewa. Kazi niliyoona ni kazi nzuri, lakini eneo ambalo nataka utumie liwe zuri kabisa. Hata zile tiles, weka tiles ambazo hazitelezi. Umenielewa? Eneo la choo na bafu ni eneo muhimu sana. Hakikisha ni eneo rafiki kwao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.